Msimamo sio nafasi rafiki sana. Ipi mipango mikakati kuhakikisha kwamba mnajinasua kutoka hapa mlipo sasa kama kikosi cha Ihefu?
Kikubwa unajua sasa hivi tunaangalia jinsi gani ya kupata matokeo ndio ambayo kwa anaweza katuweka salama katika ligi ambayo kwa inaendelea. Kama upati matokeo basi utazidi kuwa katika sehemu mbaya, lakini yote na yote tunajitahidi kupambana na kuwaweka vizuri wachezaji katika hali nzuri kisaikolojia na utimamu wa mwili ili waweze kupambana na timu kama hivi za ligi kuu. Lakini yote na yote unaona kama hivi inafika mwisho, baadaye unaona mechi inawaponyoka. Sasa ni kazi ya kusema kweli, ni kazi kubwa tulionayo na haiwezi kusema labda tuiachie hapa kwa sababu ligi bado inaendelea. Makosa ambayo yanatokea inabidi tukayafanyie kazi, kwa maana makosa mengine yanashangaza kiufundi, lakini yote na yote naomba Mwenyezi Mungu katika michezo mingine basi tupate matokeo.
Kwa kipindi.
Toka nilipoingia nilijua timu iko vipi na nilitegemea nipambane na wachezaji ambao kwa nimewakuta niwatengeneze, na ikifika dirisha dogo basi nifanye usajili. Kwa hiyo nitaangalia dirisha dogo litakapofika basi itafanya usajili wa kuongezea pale ambapo kuwa unaona kuna wachezaji wengine wanakosa confidence ambao kuwa game kama mmeikamata watu wa kuimaliza game wa kuamua game hii mmepata matokeo. Ni experience ambayo kuwa wanaikosa baadhi ya wachezaji, lakini yote watu wanacheza.